Power iko kwa wananchi, na sisi tu ni wadhamini yao. Na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta demokrasi, tafadhali, tafadhali muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini, na unasema chama hiki kinanifaa na nitakaa hapo hapo kukiwapo nini. Hiyo kitawasaidia. Nasema haya kwa sababu nitaondoka kwa siasa ya moto moto, mimi kuwa raia mwema. Lakini wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
Uongozi utabadilika mwaka ujao, na ukibadilika mambo mengi yaweza kubadilika. Kwanza, Moi hatakuwako uongozini, atakuwa raia mwema. Wanafikiri kwamba wao ni kubwa na hawajafahamu kupeleleza nina kura ngapi huko, ninapendwa na nani huko na kadhalika. Kutaka kuwa rais, rais kusema mimi nataka kuwa rais ndio sawa sawa, lakini lazima kufikiria mtu aliye na fikira sawa anapima. Kama unabahatisha namna hiyo, na kama ukiwa rais utafanya mambo ambayo hujui.
Ijapokuwa watu wakisema kufundisha watoto watapata kazi wapi? Nikienda Botswana naona watu wa Kenya ambao wameelimika wengi, na hata mimi nikaona haya kusema